BMG, pamoja daima.
Naitwa Emmanuel Walwa, ni mkufunzi kutoka taasisi ya DSIK Tanzania. Tumekuwa tukiendesha mafunzo kuhusiana na elimu ya fedha. Kama ambavyo unaelewa, hii ni wiki ya siku ya kuweka akiba duniani. Na kama siku ya kuweka akiba duniani tumeamua kuiadhimisha kwa namna tofauti. Tumeweza kutoa mafunzo kwa vijana, especially wale vijana ambao ni wa kike, kwa sababu vijana kwa hivi sasa wamekuwa wakijihusisha na biashara tofauti tofauti. Kitu ambacho kimetusukuma sisi kuweza kutoa mafunzo siku ya leo ni kuweza kuwajengea uwezo katika biashara ambazo wanakuwa wanazifanya kwa nyanja tofauti tofauti. Nikianza kwanza na nyanja ya kuweza kusimamia fedha zao binafsi. Mbali na hilo pia tumetoa mafunzo kuhusiana na namna ya kuweka akiba katika biashara zao, pia namna gani ambavyo wanaweza wakatunza kumbukumbu za biashara kwa ajili ya kuweza kukuza biashara zao. Mbali na hilo, tumeweza kuwajengea ujuzi kwenye masuala ya kuweka uwekezaji ambao unakuwa una tija.
Vijana wengi wamekuwa hawana usubutu, lakini kupitia mafunzo haya tumepata ile mafunzo yale ya usubutu na kujiamini kwa vijana. Pia napenda kushauri serikali, mbali na taasisi hizi binafsi zinazotoa mafunzo, basi serikali nayo kwa ujumla iwe ina mafunzo ya mara kwa mara kwa vijana ili kuwajengea uwezo kwa ujumla ili waweze kujikwamua. Ni kweli sasa hivi kuna mikopo, kama katika kila halmashauri kuna ile 4% ya vijana, tunasema 4% ya vijana, lakini kabla kijana, mimi naweza kushauri kabla kijana hajapata ule mkopo, basi serikali ione haja na sababu ya kutoa elimu kwa vijana zaidi kuhusiana na masuala mazima yale ya mikopo, ili waweze kujijengea uwezo wao binafsi, kijana kujitengenezea kwanza ule uwezo wa kujitafuta wewe mwenyewe, alafu kija kupata swala la mikopo, ili sije akaona ni kitu kigeni ama akashindwa kurejesha ule mkopo.
Changamoto nyingi ambazo tunapitia sisi wadada, ya kwanza kabisa ni mtaji. Mtaji umekuwa ni mgumu sana kwa watu, kwa wadada. Wadada wengi hatunaga uwekaji wa akiba. Huo ni ukweli kabisa. Tukipata ile profit ni tunaishia tu kwenye kuitumia matumizi binafsi. Tena hivi sisi wadada wadogo wadogo tunapenda kujilemba, kuvaa vizuri, upendeze. Kwa kupitia leo hapa tumejifunza jinsi ya kuweka akiba.
Kwa namna ambavyo tumeweza kupata elimu, kwa kweli imeweza kutusaidia kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu tumeweza kuelewa ni kwa namna gani tunaweza tukaweza kuendana na namna ambavyo kujua ni kwa namna gani tunaweza kuendana na hizo changamoto na namna ya kuweza kumudu.
Kuanzia mwaka 2021, 2022 mpaka hivi sasa ni jumla ya watu takriban 300, zaidi ya 300 ambao wamepata mafunzo yetu kuhusiana na ujasiriamali. Na haya mafunzo tunaokuwa tunatoa, lengo kubwa ni kuwasaidia wale watu ambao wanakuwa wamepata mafunzo kuweza kuboresha biashara zao na kuzirasimisha.